Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na msikuwe na wasiwasi, sawa sawa. Mipango yenu yote tutapanga vizuri, ya maji tutapanga vizuri, ya barabara tutapanga vizuri, na nyinyi pia mjiandikishe, kila mmoja wenu ajiandikishe kwa SHA, ndio ukienda hospitali tuweze kuwa na mpango ya kukulipia gharama ya hospitali. Mumenisikia? Wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Nione kwa mkono. Na wewe ambaye hujajiandikisha unangojea nani? Unangoja Yesu arudi? Uko na pesa ya kujilipia hospitali? Unataka kuuza shamba yako? Unataka kuuza ng'ombe yako? Kila mtu afanye nini? Ajiandikishe, kwa sababu nimesema hatutaki afya iwe ni starehe ya matajiri. Tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 35 inasema health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen of the Republic of Kenya. And that is our commitment. And that is what universal health coverage is all about. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na kwa sababu matibabu ni ya muhimu, kwa sababu matibabu ni ya muhimu, na ndio nawarai nyinyi wananchi wa Mount Elgon na Bungoma, kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Kufikia sasa, kwa taifa letu la Kenya, tuko na wananchi milioni 30 wamejiandikisha kwa SHA, the highest number of citizens registered on health matters in the Republic of Kenya since independence, kwa sababu tumesema iwe universal. And on the same note, mimi nataka niwaambie matapeli na wakora wale wamezoea mahospitali zetu ya kwamba chuma chenu ki motoni. Kuna wakora na matapeli na watu crooks and conmen and fraudsters wameenda kule Nairobi Hospital. Let me say from here in Mount Elgon, as president in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi Hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Nyinyi mnanielewa? I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamjui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu, those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital inauzwa, sijui nani anataka kununua. Wacheni ujinga. Wapuzi nyinyi. Sio kama tunaelewana bana. Tuko pamoja? We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect Nairobi Hospital from charlatans and crooks and conmen and fraudsters. And we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni bwana? Mount Elgon hoye! Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Tumekubaliana? Si ndio? Na msikuwe na wasiwasi, hawa watu wa opposition na akili yao iko chini. Wale hawana mpango bwana. Si mumesikia jana? Wamekubali ya kwamba mambo ya afya hawana mpango, masomo ya watoto hawana mpango, ajira ya vijana hawana mpango, mambo ya kilimo hawana mpango, Mambo ya stima hawana mpango. Ati mpango yao ni moja, ati mpango yao na sera yao na ajenda yao ati ni William Ruto. Okay. Jamaa, hivyo ndio mnataka? Nyinyi watu wa upinzani, ati mumesema ajenda yenu na programu yenu na mpango yenu ati ni William Ruto? Surely, are you sure? Mnataka twende hapo? You will regret. Ama ni aje, my friends? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hawa watu mkiwapima kweli, wale watu ni wa kushindana na mimi? Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Eh? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawafiki lunch hawa. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwanza mi nauliza wengine waende gym. Kwanza, wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa, bure. Mount Elgon hoye! Mount Elgon hoye! Mnasema tuendelee na Kenya, tuachane na hao wapuzi, tuendelee na Kenya. Kwa hivyo Mount Elgon mnasemaje? Ati Mount Elgon mnasemaje? Ati Mount Elgon mnasemaje? Na Bungoma mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam. Aya, niko hapa na